Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki maalum cha Wakala wa Nishati Vijijini REA, ushiriki wake katika maonyesho ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam. Na hapa tuko nje ya banda la REA. Mnaweza mkaona wenyewe kwenye banda hili la REA ni moja ya mabanda vivutio maalum kabisa katika maonyesho haya, lakini pia taasisi ya Wakala wa Nishati Vijijini ni moja ya taasisi muhimu sana zinazofanya kazi nzuri mno katika awamu hii ya tano ya Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ambako miongoni mwa ahadi za Rais Magufuli anataka kufikia 2025 Tanzania nzima, vijiji vyote, maeneo yote yana umeme wa uhakika. Hiyo kazi inafanywa na REA, na ndio maana mnaona hata ule mradi wa Stiegler's Gorge unaendelea ili kuhakikisha kwamba tatizo la nishati ya umeme kwa upande wa Tanzania linakuwa sasa ni historia. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni tuingize ndani ya banda la REA muweze kuona nini kinaendelea. REA ni moja ya taasisi muhimu sana katika taasisi tano muhimu kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Miongoni mwa kazi kubwa inayofanywa na REA ni kusambaza umeme vijijini. Lengo la Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli na awamu yake ya tano, anataka mambo yakienda vizuri, ikifikia 2025 Tanzania nzima, vijiji vyote, wilaya yote, kata zote, tarafa zote zina umeme. Na mkurugenzi mkuu wa REA ataanza kwanza kwa kujitambulisha rasmi jina na kutuambia REA nini, pamoja na kwamba tunaifahamu majukumu yake, alafu tutazungumza baadaye kidogo mpaka hapa tulipofikia REA wameshafanya nini.
Asante ndugu mtangazaji. Naitwa Mhandisi Amos Maganga. Mimi ni kaimu mkurugenzi mkuu wa Wakala wa Nishati Vijijini REA. Wakala wa Nishati Vijijini REA, kama ulivyosema mtangazaji, ni kwamba ni taasisi ya serikali na ulianzishwa kwa sheria namba 8 ya mwaka 2005 ya Wakala wa Nishati Vijijini. Majukumu na madhumuni ya Wakala wa Nishati Vijijini ni kwamba kuhamasisha na kuwezesha upatikanaji wa nishati bora vijijini. Tunaposema nishati bora, maana yake ni kwamba wananchi walioko kule vijijini ambao ndio wengi zaidi, kuhakikisha kwamba wanatumia nishati ambayo ni rafiki wa mazingira. Ndio maana ya kusema kwamba nishati bora. Wakala wa Nishati Vijijini kama nilivyosema hapo awali ulianza mwaka 2008. Mpaka tunavyoongea hivi sasa mwaka 2019, serikali imewekeza kwa kiasi kikubwa kweli kweli kwenye nishati bora vijijini. Mpaka tunavyoongea hivi sasa takriban shilingi trilioni 2.3 zimeshatumika katika kuhakikisha kwamba nishati ya umeme vijijini inasambaa kule vijijini. Na matokeo yake tumeyaona. Wakati Wakala wa Nishati Vijijini haujaanza, yani mpango wa umeme vijijini haujaanza, ni jumla ya vijiji 506 tu kati ya vijiji 12,268 ndivyo vilivyokuwa na umeme mwaka 2007. Tunavyoongea leo, kwa kutumia hizo hela, takriban vijiji 7,227 sasa hivi tayari vile vijiji vina umeme. Wakati tunaanza wakati ule, kwa mujibu wa Ofisi ya Takwimu ya Taifa, upatikanaji wa umeme vijijini mwaka 2007 ilikuwa ni 2% tu katika vijiji 506. Kwa survey iliyofanyika, kwa utafiti uliofanyika mpaka Disemba mwaka 2016 ni 49.5% ya upatikanaji wa umeme kule vijijini. Kwa hiyo unaweza ukaona tofauti kubwa sana kutoka 2% tuliyokuwa nayo na kufika 49.5%. Kutoka vijiji 506 tulivyokuwa navyo mwaka huu 2007 mpaka vijiji 7,227. Kwa kweli niseme kwamba serikali imewekeza kwa kiasi kikubwa na matunda yameonekana. Lakini niseme kwamba sio tu wingi wa vijiji vile 7,227 na wala sio ile 49.5, lakini tunaangalia mafanikio sasa ambayo yamepatikana. Kwa kweli mafanikio mengi yameweza kupatikana. Kwanza moja, wananchi walio wengi wameweza kufikiwa na huduma za nishati bora. Na kwa kufanya hivyo hawa wananchi wameweza kufaidika. Kwa mfano kiuchumi, Kiuchumi, watu wameweza kuanzisha shughuli mbalimbali za kiuchumi zikiwemo hivi sasa tunaona kule vijijini kuna mambo ya welding yanaendelea kule vijijini, lakini viwanda vidogo vidogo vya useremala vinaanzishwa kule vijijini, mashine hizi za kusaga ambazo zinatumia nishati ya umeme zinaendelea kule vijijini, saluni za ususi na kadhalika zinaendelea kule vijijini. Lakini vile vile kuna huduma za kijamii zimeimarika sana baada ya hii miradi kuwa imetekeleza umeme vijijini. Kwa mfano tunavyoongelea hivi sasa, zaidi ya shule 4300 za sekondari na shule za msingi kule vijijini zimeweza kuunganishwa na huduma ya umeme kupitia miradi ya umeme vijijini. Lakini si hilo tu, zahanati ya zaidi ya 3600 vile vile zimeweza kuunganishwa na huduma ya umeme kupitia miradi ya umeme vijijini. Lakini vile vile hizi pampu za maji mpaka tunavyoongea sasa hivi takriban pampu za maji 220 zimeshaunganishwa na umeme kupitia miradi ya umeme vijijini, na wananchi wanaendelea kufaidika kupata maji yaliyo bora, yaliyo safi na salama. Lakini vile vile kuna hizi centers mbalimbali, migahawa, hizi mabaa pamoja na groceries na nini, centers za kiuchumi nyingi zaidi ya 5000 zimeweza kuunganishwa nchi nzima kulingana na hii miradi ya umeme vijijini. Lakini majumba ya ibada, misikiti, bwana, pamoja na makanisa zaidi ya 1200 yameweza kuunganishwa na huduma ya umeme, na waumini wameweza kupata sasa ile huduma za kiroho, uwe mchana au uwe usiku, kwa sababu huduma ya umeme inapatikana kule vijijini. Lakini lingine labda niseme kwamba tumezoea kwa mara nyingi sana kuona kwamba kuna movement kubwa ya vijana wanatoka vijijini wanaenda mijini. Lakini kwa leo sasa tunaona kinyume chake kwamba vijana wanatoka mijini wanaenda vijijini kwa sababu kuna fursa mbalimbali ambazo wanaziona na ushindani huku mjini ni kubwa sana. Kwa jinsi ambavyo serikali yao kwa kweli imekuwa ikijitahidi. Tulikabiliana wakati tunaanza hii miradi, tulikabiliana na changamoto ya wiring, kutandaza nyaya ndani ya nyumba. Lakini tulivyoona kwamba sasa kutandaza nyaya ndani ya nyumba imekuwa ni changamoto, serikali ikaibuka na mkakati teknolojia. Tukawa tunatumia kifaa hiki hapa ambacho kinaitwa umeme tayari. Kwa kifupi kinaitwa UMETA. Maana yake ni kwamba ukiwa na kifaa hiki hapa huna sababu tena ya kufanya wiring, kwa sababu kila kitu kiko humu kama unavyoona kwamba hii hapa ni taa. Maana yake ni kwamba ukishafunga tu hapa TANESCO akaingiza umeme hapa, tayari umeme wako unaupata. Hii hapa ni taa, lakini hii hapa tumezoea kwamba kuwa na circuit breaker. Hii hapa ni circuit breaker. Kwa hiyo hitilafu yoyote ikitokea, basi hii hapa inaweza kaondoa umeme na ikawa salama. Lakini kama unavyoona hizi hapa ni socket. Hizi socket ziko za ukubwa mbalimbali. Kuna socket nyingine kwa mfano kama hii hapa inaweka mpaka kubeba jiko la kupikia. Lakini vile vile kuna friji, kuna pasi na kadhalika, unaweza kutumia kwa kutumia kifaa hiki hapa. Kwa hiyo wananchi, nasema hivi kwamba wasiseme kwamba labda kuna gharama zozote katika umeme. Hakuna, hata kama kwa wiring. Wiring ni gharama. Wiring zinaanzia shilingi 400,000 mpaka mamilioni ya fedha. Sasa hiki hapa kinatolewa kwa wakandarasi wanaosambaza ile miradi, wanakitoa bure kwa wale wateja wa kwanza 250, kinapatikana bure. Lakini kama zitaisha zile 250 za mwanzo, zinazobakia ziko kwenye ofisi za TANESCO mbalimbali, kinauzwa kifaa kwa shilingi 36,000 tu. Kinakuokolea yale malaki yote yale ya kufanya wiring, unatumia kifaa hiki hapa. Asante sana.
Wapenzi watazamaji, kama mlivyomsikia kaimu mkurugenzi wa REA, kwanza jambo la kwanza, hata kabla sijasema hayo aliyoyasema, nikupe hongera kwa sababu nimekuona unaongea kimagufuli style. Kumbukumbu mnaziingiza kichwani, mna kompyuta ndani ya vichwa vyenu. Mmesikia akitoa data za idadi ya vijiji, gharama za umeme, vijiji kabla ya kazi nzuri inayofanywa na REA. Kwa hiyo niombe nyinyi wapenzi watazamaji wa kipindi hiki na Watanzania kwa ujumla, kiukweli kabisa serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli inafanya kazi nzuri sana kutuletea maendeleo. Kwa hiyo wale Watanzania wazalendo wa kweli wenye nia nzuri na taifa hili wataisupport serikali hii 100% kazi nzuri ambao wanafanya. Baada ya kuzungumza na mkurugenzi mkuu wa REA, tuko na mwenyekiti wa REA ambaye yeye atakuwa ana wito maalum kwa nyinyi wadau wa REA.
Ndugu zangu wote ambao mnafaidika na huduma za REA, ambao naamini kila mmoja wote anafaidika kwa sababu hakuna asiyekuwa na ndugu kijijini, na kama mkurugenzi mtendaji alivyosema kwamba tuna mpango wa kufikia kila kijiji, maana yake ni wazi kwamba kila mmoja wenu ni mdau. Sasa wito wangu kwanza Ni kwa hii miundombinu ambayo tumeiweka huko vijijini. Tunaomba viongozi wa vijiji na wanavijiji wote muilinde, kwa sababu wako watu wachache ambao hawana nia njema na kwa hivyo wanaingilia miundombinu hiyo kwa kuiharibu. Hilo ndio wito wangu wa kwanza, kwamba tuilinde hii miundombinu kwa sababu serikali ya rais wetu imejitahidi kupunguza gharama za nishati vijijini ili kila mmoja faidi, na kwa hivyo ni wajibu wetu kuilinda hii miundombinu. Lakini la pili ni ombe, kuna maeneo mengine ambayo wakati wa kupitisha miundombinu watu wanaleta kero kwa kuzuia wakandarasi wetu kuweka hiyo miundombinu na baadaye wanafungua mashauri mahakamani. Sasa mashauri haya yanachelewesha wakati mwingine kuweka hiyo miundombinu. Matokeo yake mtu mmoja anachelewesha huduma kwa watu zaidi ya 1000 2000 kwa wakati mmoja. Naomba hawa ndugu zetu ambao wanapenda sana mambo ya kukimbilia mahakamani waache, kwa sababu hii ni huduma kwa ajili ya wote, na kwa kuweka tu hizo nguzo hatuathiri mambo ya kilimo, na kwa hivyo hakuna sababu ya kuwa tunakwenda mahakamani kuanza kupambana kuzuia miradi hii isiwafikie walengwa. Huo wito wangu wa pili. Lakini wito wangu wa tatu ni kwamba sehemu kubwa kwa asilimia zaidi ya 95 REA inapata hela yake kutoka serikalini, lakini serikali inapata hii hela kupitia mauzo ya petroli, diesel na mafuta ya taa. Kwa hivyo kila unaponunua lita moja ya mafuta ya taa, maana yake unachangia shilingi 150 kwenye REA, na kila unaponunua lita moja ya petroli na lita moja ya diesel pia unachangia shilingi 100 kwa REA. Na kwa maana hiyo pia tuendelee kununua hizo nishati nyingine kwa maana ya mafuta ya taa, mafuta ya petroli na mafuta ya diesel, ili tuendelee kupata hela kwa ajili ya kufadhili miradi mbalimbali ya REA vijijini. Yeah.
Basi wapenzi watazamaji, tutawasikiliza baadhi ya wajumbe wachache wa REA, nao wana ujumbe gani kwetu.
Jina langu ni Oswald Urassa, ni mjumbe wa bodi ya REA. Ujumbe wangu kwa Watanzania ni kutumia huduma za umeme vijijini kwa sababu nia ni kuleta maendeleo na ustawi wa jamii katika nchi yetu.
Na mjumbe mwingine wa bodi ya REA atanitambulisha
Naitwa Dr. Andrew Komba, mimi ni mjumbe wa REA lakini pia ni mkurugenzi kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI naishughulikia masuala ya uratibu wa sekta.
una ujumbe gani kuhusiana na kazi nzuri inayofanywa na REA.
Kimsingi sisi tulitaka kuwaeleza wananchi wa Tanzania pamoja na wadau wengine wa maendeleo kwamba Wakala wa Nishati Vijijini kwa maana ya REA imeshafanya kazi kubwa sana na tunaendelea kufanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha kwamba tunafikisha huduma ya umeme vijijini. Mimi kama mjumbe wa bodi tunasimamia hilo na tunataka kuhakikisha kwamba itakapofika mwaka 2021 basi vijiji vyote nchini kwetu vimeweza kupata umeme. Hilo ndio jambo ambalo tunaliangalia. Sasa ili tuweze kuendana na kasi ambayo REA inafanya, basi ni wajibu wa kila mwananchi kuhakikisha kwamba wanajiunga, wanafanya connection ya kuweza kupata umeme. Lakini jambo lingine, kwa sababu hii ni uwekezaji mkubwa ambao serikali unaofanya, basi jambo lingine ambalo ningependa kuwaasa wananchi wa Tanzania wahakikishe kwamba wanailinda miundombinu ya umeme inayojengwa na REA katika maeneo yao ili kuhakikisha kwamba umeme unawafikia wananchi wote na Tanzania inaweza kunyanyuka na tunaweza kuifikia ile zama ya kuwa na nchi inayokwenda na uchumi wa viwanda. Asante sana.
Naitwa Jaina Msuya, ni afisa uhusiano wa Wakala wa Nishati Vijijini REA. Sisi Wakala wa Nishati Vijijini katika maonyesho haya ya 43 ya kimataifa ya Dar es Salaam tumekuja pamoja na wadau wetu ambao wanaonyesha teknolojia mbalimbali za miradi ya nishati vijijini. Teknolojia hizi ambazo tunazo ni pamoja na majiko bora ambayo yanatumia nishati ndogo au nishati banifu. Ni nishati kidogo sana inatumika, lakini unaweza ukapika chakula vizuri na kikaiva. Kwa hiyo inatunza mazingira na vile vile inakupa wewe muda wa kutumia mwingi ile nishati yako, kama ni ya kuni au ni ya gesi au ni ya mkaa, kwa maana unabana matumizi hata ya hela ya kununulia hiyo nishati. Vile vile tumekuja na wadau wetu wengine ambao wanaitwa Kopagas. Kopagas wao wana nishati ya kupikia ya gesi, unalipa kadri unavyotumia. Kwa mfano, wengi tumezoea kulipa kadri unavyotumia kwenye umeme, kwenye luku. Lakini hii ni teknolojia ambayo Mwananchi anakaa nyumbani, gesi ikiisha anaweka hela kwenye simu, anatuma kama anavyotuma kwenye kulipia luku kwenye mtandao na anapata gesi. Kwa hiyo unaweza ukanunua gesi ya shilingi 2000, ya shilingi 10,000 kulingana na uwezo wako. Kama siku hiyo una shilingi 1000 hulali njaa, unapika kwa kutumia Kopa Gesi. Vile vile tumekuja na mradi ambao sisi tunasema Wakala wa Nishati Vijijini tunasambaza miradi ya nishati bora katika mikoa na wilaya zote Tanzania bara. Lakini pia tuna miradi ya maeneo ambayo gridi haijafika. Katika maeneo haya ambayo gridi haijafika huwa tunatumia nishati ya jua na nishati nyinginezo ambazo zinapatikana katika maeneo hayo, hususan kwenye visiwa. Hivyo tumekuja na kampuni ya PowerGen, wenyewe wanazalisha umeme kwa kutumia mini grid ya umeme jua. Na katika visiwa wao wameshafika kwenye visiwa vya Ziwa Victoria, tumekuja nao hapa, wanaonyesha namna ambavyo wamezalisha umeme wao na wameunganisha wananchi, na wao wanatumia mitandao hii ya simu kwenye kulipa na kuwaunganisha wananchi, na kuna mikopo ambayo huwa wanawawezesha wananchi wapate ili waweze kupata hiyo nishati. Na tunasema nishati ni kwa maendeleo, nishati ni kichocheo cha maendeleo vijijini, kwa maana nishati bora inatumika kwa ajili ya kusindika mazao kwenye viwanda mbalimbali, viwe ni viwanda mfano vya kuchakata mazao ya mifugo ya kilimo au ya uvuvi na mazao ya kawaida ya nafaka na vitu vinginevyo. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa kutumia nishati bora, shughuli za uanzishwaji wa viwanda kama ilivyo sera ya awamu hii ya 5 inatekelezwa ipasavyo, na miradi ya umeme vijijini hii ndiyo injini ya kuweza kuhakikisha kwamba viwanda vinaanzishwa vijijini. Pia tumekuja na wazalishaji wa nguzo. Kama ambavyo mnafahamu kwamba serikali imeagiza sasa hivi vifaa vinavyotumika katika ujenzi wa miundombinu ya kusambaza umeme vijijini vitengenezwe katika nchi yetu, kwa maana ya kukuza uanzishwaji wa viwanda, lakini pia kuongeza ajira na mapato kwa ujumla. Hivyo tumekuja na kampuni ya TANWAT, wao ni wazalishaji wa nguzo na nguzo zao zinatumika kwenye miradi ya kusambaza umeme vijijini ambako wakandarasi wa REA wanakwenda na kununua nguzo. Vile vile tumekuja na kampuni ya Tanalec. Hii inatoka Arusha, wao ni wazalishaji wa transformer, na transformer hizi zinazalishwa kwa ukubwa mbalimbali kuanzia KV 50 na kuendelea, na zinatumika katika miradi ya kusambaza umeme vijijini. Vitu vyote hivi vilivyoletwa ni vitu vinavyozalishwa na viwanda vya kwetu hapa Tanzania, na sisi kama REA kazi yetu ni kusambaza umeme vijijini na kuwezesha kuongeza au kuchagiza uanzishwaji wa maendeleo pamoja na shughuli za uzalishaji mali kwa lengo la kuhamasisha na kuendeleza ustawi wa jamii. Jamii iweze kufanya biashara katika mazingira bora, mazingira ya kisasa, jamii iweze kuanzisha biashara mbalimbali ambazo zitaongeza ajira, lakini pia zitaongeza pato la mwananchi mmoja mmoja, pato la familia, pato la kijiji, mpaka mkoa, mpaka na taifa, kwa sababu biashara nyingi zitakapofunguliwa ikiwa ni pamoja na viwanda, inamaanisha kwamba hata serikali nayo itapata wigo mkubwa wa kukusanya kodi. Hivyo sisi tunathibitisha kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inazungumzia usindikaji wa mazao ya viwanda kwa ajili ya maendeleo endelevu ya taifa hili, kwamba miradi ya umeme vijijini ni kichocheo kikuu cha uanzishwaji wa viwanda vijijini pamoja na biashara na shughuli nyingine za ustawi wa jamii au huduma za jamii kama vile huduma za afya, elimu, maji. Pia tunafahamu kwamba umeme ukifika katika huduma hizi za jamii, watatumia vifaa vya kisasa, mashuleni watafundisha kwa kutumia vifaa vya kisasa, lakini pia kwenye huduma za afya watatoa huduma bora zaidi, maana wanapata wigo mpana wa kutumia vifaa. Hivyo tunawaomba Watanzania ambao wanafikiwa na miradi hii ya umeme vijijini waitumie kwa ajili ya manufaa, kwa ajili ya kubadilisha maisha yao kwa ujumla. Ni fursa. Kwa kifupi, miradi ya kusambaza umeme vijijini ni fursa kubwa kwa wananchi na waitumie ipasavyo. Na utaratibu wetu sisi REA tunasema mradi wetu huu wa REA, popote pale unapomfikia mwananchi, bei ya kuunganishiwa ni shilingi 27,000 ambayo kimsingi ile ni kodi tu.
Badala ya kulipa 177,000 atalipa 27,000. Shilingi 150,000 imelipwa na serikali, yeye analipia kodi tu. Lakini kwa wale ambao ni wa viwanda wanatakiwa walipe shilingi 139,500 badala ya shilingi 912,000. Hatukuishia hapo, tunawaambia wananchi wa vijijini ambao hawana hela ya wiring, umeme wa REA kufikia, huna hela ya wiring, tumekuja na kifaa kinaitwa umeme tayari au UMETA. Kifaa hicho ni mbadala wa wiring, kinapatikana katika ofisi zote za TANESCO na kwa wakandarasi wanaojenga miundombinu ya REA. Hivyo wananchi kama hana hela afahamu tu kwamba kupitia UMETA yeye ataunganishiwa umeme. Kifaa hicho kinapatikana kwa shilingi 36,000 tu, na wiring ya chumba kimoja inaweza ikagharimu kuanzia 200,000 na kuendelea. Hivyo tunawasihi wananchi kwamba umeme tayari au UMETA ni kifaa bora kabisa cha wiring na kimethibitishwa na TANESCO na TBS, hivyo hakina tatizo lolote. Wachangamkie fursa hiyo, wakati ni huu tuweze kusukuma gurudumu la taifa letu.
Bado tunaendelea kuzungumza na wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa REA na mkurugenzi mwingine mbele yangu atanitambulisha jina lake.
Mimi naitwa Mhandisi Stiden Rwebangira, ni mhandisi wa nishati na mjumbe wa REA, wa bodi ya REA, natokea Wizara ya Nishati.
Una wito gani au ujumbe gani kwa Watanzania na wadau wa REA kuhusiana na kazi nzuri inayofanywa na REA?
Mi wito nilionao au ujumbe nilionao unaenda moja kwa moja kwa wananchi. Napenda kuwafahamisha wananchi kwamba serikali ina vipaumbele vingi, ina mambo mengi ya kufanya kutokana na kutaka kuwaletea wananchi maendeleo. Lakini hii mi kwa REA naichukua kama ni fursa kwamba serikali imeamua miongoni mwa vipaumbele vya kwanza ni kuwapelekea wananchi umeme, hasa walio vijijini. Kwa hiyo hii fursa wananchi waichangamkie, kwamba tunapopeleka miundombinu afu mwisho wa siku tunajikuta kwamba ni wananchi kidogo waliojitokeza kuweza kuunganishiwa, kwa kweli tutakuwa tujaitumia hii fursa. Huenda huko mbele baadaye tena vipaumbele vikihamia sehemu nyingine, huenda wananchi wakaikosa hii fursa. Kwa hiyo tuitumie hii, ni fursa kwamba serikali yao imeamua kwamba umeme ni sehemu ya vipaumbele vyake kuwafikia wananchi. Kwa hiyo waitumie, wanapoona miundombinu imefika huko vijijini, wajitokeze kwa wingi, walipie ile 27,000 ambayo inatakiwa ili waweze kuunganishwa na kwenda na kuendelea kutumia hii huduma ya umeme.
Jambo zuri sana kuhusu fursa. Jamani, fursa huwa hazisubiri. Fursa wanaita wenyewe Kiingereza unaigrab, unaikimbilia, unaikumbatia. Kuwekewa umeme jamani inagharimu malaki, wengine mjini wanagharimu mpaka mamilioni. Watanzania, Dr. John Pombe Joseph Magufuli amewaletea umeme kwa shilingi 27,000. Mpewe nini tena? Ni kuchangamkia fursa umeme wa REA vile kote vijiji ambavyo umeme wa REA unapita. Tunaendelea kuzungumza na wajumbe wa bodi ya REA. Tuna mjumbe mwingine atanitambulisha jina lake.
Kwa majina naitwa Dailin Leonard Mgweno, ni mjumbe wa bodi wa REA. Sisi kama wajumbe wa bodi tuko kwa ajili ya kuhakikisha umeme wetu unafika vijijini, na vile vijiji ambavyo havijafikiwa kwa sasa tunakazana vyote viweze kufikiwa ili watu waweze kupata elimu bora, maisha bora. Na serikali ya sasa hivi ya awamu ya 5 imekazania sana kila Mtanzania aweze kupata huduma bora ya umeme. Kwa hiyo vijana wenzangu ambao mpo vijijini, jiandaeni kwa ujasiriamali. Kama tuliweza kutembelea baadhi ya vijiji Lindi, tukaweza kuona vijana wengine wameweza kunufaika na umeme huu wa REA, ambapo waliweza kuanza ujasiriamali na ujasiriamali huo ulimsaidia kuwapa ajira vijana wenzie. Na pia niliona naweza kuona vijana wenzangu ambao wako mashuleni bado walifurahia huduma hii ya umeme kutokana pia waliweza kuanza kujisomea usiku. Kwa sababu vijiji vingi wanafunzi walikuwa wanashindwa kupata huduma ya kujisomea usiku kutokana na umeme ulikuwa haujafika. Lakini tulivyoongea na baadhi ya vijiji mjini Lindi ambapo waliweza kueleza hata walimu jinsi gani umeme umeweza kuwanufaisha, pamoja na kuweza kutumia laptop zao ambazo wanaweza kuandaa masomo ya wanafunzi vizuri na wakapata elimu bora. Kwa hiyo tunaishukuru pia serikali yetu ya awamu ya 5, na pia tunaishukuru wawekezaji wote ambao wako pamoja na sisi, na tunapenda kuihakikishia wanavijiji wote ambao wako sehemu mbalimbali ambao umeme haujawafikia kwamba wajiandae, umeme wa REA unafika. Asante.
Jamani, hii bodi ya REA pia ni bodi nzuri, ikionyesha kabisa kwamba inazingatia uwiano wa kijinsia. Kama mnavyomuona ni dada na ni mjumbe wa bodi ya REA.
Tuna mjumbe mwingine wa REA atajitambulisha jina.
Mimi naitwa Louis Akaro, ni mjumbe wa bodi ya REA. Mimi nina ujumbe mmoja tu kwa wananchi wa Tanzania. Kwa sasa serikali imejitahidi sana kuleta umeme vijijini na inataka kuhakikisha kwamba kufikia mwaka 2021 vijiji vyote zaidi ya 12,000 vinapata umeme katika nchi yetu. Sasa hivi tuko karibu asilimia 49. Ni muhimu sasa kwa kila mwanakijiji, kila mwananchi ajitahidi sana ajiunge na REA ili apate umeme wa rahisi. Umeme wa REA ni shilingi 27,000 tu peke yake. Unalipa 27,000 unapata umeme wa kutosha kabisa popote pale ulipo. Jambo la pili, ningependa kabisa kuhimiza swala la ujasiriamali katika vijiji vyetu. Ningependa sasa watu watumie umeme sasa kuweza kuzalisha mali. Mojawapo ni kwamba mashine za kusaga, mashine za kuchomea vyuma, mafriji ya soda na vitu mbalimbali kama hivyo ambavyo kwa zamani ilikuwa hakuna. Sasa hivi mnapata kwa urahisi kabisa. Kwa ningependa kukuomba wananchi wengi katika vijiji vyetu wajihamasishe katika ujasiriamali kwa sababu kuna umeme sasa hivi.
Mjumbe wa mwisho kuzungumza naye leo katika banda hili la REA katika hii timu ya mkurugenzi mkuu, mwenyekiti wa bodi na wajumbe wa bodi, atajitambulisha jina lake.
Kwa majina naitwa Mhandisi Francis Songela, ni mjumbe wa bodi ya Wakala wa Nishati Vijijini, yani REA. Na sisi mimi kama mjumbe wa bodi, jukumu langu ni kuhakikisha kwamba REA inaweza kufikisha malengo ambayo serikali imeweza kujiwekea, hasa ya kupeleka umeme vijijini. Kwa mimi ujumbe wangu kwa wananchi wote hasa wanaokaa vijijini kutumia fursa hii ya mradi kabambe ambao unaendelea, ambao unalenga kupeleka umeme vijijini karibu vijiji vyote vya Tanzania bara. Kwa ni wakati mwafaka sasa wa wananchi wa Tanzania hasa vijijini kuchukua hii kama fursa ya kuweza kupata umeme na kutumia kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Asante.
Basi na baada ya kauli ya mjumbe huyu, tunarudi kwa mwenyekiti wa bodi ya REA kwa ajili ya wito wa kutuaga, alafu pia tutarudi kwa mkurugenzi mkuu wa REA kwa ajili ya neno la mwisho, alafu tutaagana.
Wale wabunifu, ni wito wangu kwamba wajitokeze na sisi tutawafadhili na kuwaruzuku katika maeneo mbalimbali ili ile nishati jadidifu ambayo ndo mpango mzima tulionao uweze kufanikiwa kwa kiasi kikubwa. Ni hayo tu Bwana Pascal.
Labda la mwisho kwa kumalizia sasa, kuna wito gani sasa kwa wadau wa REA ili kuhakikisha kwamba tunatimiza ndoto ya rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuhakikisha kwamba Tanzania inapata umeme wa uhakika?
Nikushukuru sana kwa hilo. Kwanza kabisa nipende kwanza kuwapongeza wadau mbalimbali ambao vile vile wamekuwa wakishirikiana na serikali kuona kwamba hii miradi inafanikiwa. Tunao wadau mbalimbali wakiwemo wabia wa maendeleo Development Partners. Nchi kama serikali ya Sweden, serikali ya Norway, Umoja wa Nchi za Ulaya, World Bank pamoja na Benki ya Maendeleo ya Afrika. Hawa kwa kweli wamekuwa ni wadau muhimu sana kuona kwamba na wao wanaweka mchango wao kuona kwamba hii sekta ya nishati vijijini inasonga mbele. Kwa hiyo napenda kwamba kuwapongeza sana. Lakini lingine ni kwamba kuna hawa waendelezaji wa miradi mbalimbali. Kuna watu ambao wamekuwa wabunifu, wengine wanaweka miradi ya umeme kule vijijini na wanazalisha umeme na baada ya kuzalisha umeme wanauza. Wamekuwa ni msaada mkubwa sana kwa serikali, kwa sababu kuna maeneo mengine ambapo imekuwa ni vigumu kwa shirika la umeme kuweza kuendeleza ile miundombinu yao kuweza kuwafikia maeneo kama ya visiwani. Kwa hiyo utakuta kwamba kuna hawa watu kuna private sectors hii ambao imeparticipate sana katika swala hilo. Kwa hiyo hawa vile vile tunawapongeza. Lakini lingine, wadau wengine muhimu sana ni wananchi wenyewe wanaounganisha umeme. Kwa hiyo mimi nipende kwamba kutoa wito kwa hawa wananchi wanaounganisha umeme kwamba hizi huduma zinapofika kule umeme, hizi huduma za umeme zinapofika kule vijijini, basi wajue kwamba serikali imetumia pesa nyingi. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi kuona kwamba wanaunganishwa. Na gharama za kuunganishwa umeme ni shilingi 27,000 tu. Na kama hunazo kwa wakati huo mmoja, unaweza ukatoa kwa installment, ukatoa kidogo kidogo mpaka 27,000 itakapofika uweze kuunganisha umeme. Lengo ni Watanzania wote milioni 50 wawe na huduma ya umeme.
Na dogo tu kwa kumalizia, 27,000 tu inawezaje ikaunganisha umeme tena wa gharama kubwa kama hii ya REA, au mna subsidize?
Kama nilivyosema ni kwamba kila kitu serikali imefanya kazi.
Kutoka kununua nguzo, kuwapata wakandarasi wa kufanya hizo kazi, mpaka kuja kumuunganishia mwananchi umeme, kila kitu, ni kwamba serikali imegharimia gharama zote hizo. Kwa hiyo kwa kiasi fulani ni kama huu umeme, ni kama hizi unganisha ni kama bure, kwa sababu hata ile shilingi 27,000 ni gharama ya VAT tu, lakini sio malipo ya service line. Hapana. Kwa malipo ya service line yote serikali imetoa.
Asante sana wapenzi watazamaji na Watanzania kwa jumla, huu ni uthibitisho kabisa kwamba Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli ana nia njema sana na taifa letu la Tanzania. Nyinyi wana vijiji mnaunganishiwa umeme kwa kutoa 27,000 tu, ni kama mnapewa umeme bure. Mpewe nini tena kingine cha kushukuru serikali yetu? Kiukweli, hata kama kuna watu watakuwa wanapiga kelele, kuna mambo wanaona hayafanyiki, lakini kikubwa zaidi Mungu mwenyewe anaona kinachofanyika kwa Tanzania kwa ajili ya Watanzania. Natumaini mpenzi mtazamaji umesikia mengi kuhusiana na banda la REA, na kufikia hapa tumefikia mwisho wa kipindi hiki maalum cha ziara ya mkurugenzi mkuu wa REA, mwenyekiti wa bodi ya REA na bodi ya wakurugenzi wa REA kutembelea banda la REA kwenye maonyesho ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam. Kwa niaba ya wakala wa nishati vijijini, timu yangu ya PPR, naitwa Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini.